Mambo vipi Tanzania? Mimi ni Baraka Lang na hii ni Gadi TV Online, tukiwa moja kati ya mitaa kutokea jijini Arusha. Si pengine ni chemichemi Sakina, Arusha, Tanzania. Leo katika pitapita zetu tumekutana na moja kati ya madereva au dereva bodaboda ambaye anaendesha shughuli zake za kila siku kuihudumia familia yake na kuhakikisha maisha yanaenda. Moja kati ya changamoto zake, yeye hana mguu mmoja, lakini kazi zake anazifanya na amezifanya kwa muda mrefu. Kila siku anaihudumia familia yake na maisha yanaenda. Niko naye hapa, atajieleza kwa uzuri kabisa yeye anafanyaje shughuli zake na maisha yake yakoje. Unaitwa nani bwana?
Kwa majina yangu naitwa Frank Winston Cleopa. Ni mkazi wa hapa Sakina, ni dereva bodaboda na ni mwenyekiti katika hichi kituo cha Chemchem. Nilipata ajali nikiwa na umri wa miaka 13, 14. Nilipata ajali hii kwa marafiki waliniponda na jabali, basi mguu kasagika, ukakosekana namna, ule mguu kakatwa. Baada ya kukatwa mguu, nilikuwa darasa la 4, nikaendelea na shule, nimaliza darasa la 7. Hapo ndipo na maisha ndipo alipoanza kubadilika baada ya kumaliza darasa la 7. Changamoto mpaka ifikia hatua naweza kufanya kazi ya bodaboda, nilianza na baiskeli. Nilianza baiskeli, nilijifunza baiskeli yenye magurudumu mawili. Nilifanikiwa, nilijaribu kutengeneza balance, nashukuru Mungu aliniwezesha na niliweza kuwa na balance ya kuweza kubeba hata kilo 80, ambapo nilianza na kilo 10, 15 mpaka nikafika kilo 80. Na pia nikafikia hatua nabeba abiria kwa kupitia baiskeli. Ikiwa baiskeli ni kama bodaboda kwa wakati huo, kwa sababu nilikuwa Manyara Babati. Unasema ambapo kwamba ukifika stand usafiri unakosekana kabisa. Kwa hiyo nilikuwa natumia baiskeli. Basi then kuendelea maisha yalivyoendelea, nikapata wazo nikiwa nafanya shughuli za kulima. Issue ikawa napokwenda shambani na inanigharimu sana. Nitapata pikipiki, nitakosa driver. Lakini nashukuru Mungu ilifika wakati nikasema kwa nini nisijifunze? Bana, baiskeli naweza. Basi nikajifunza pikipiki, nikapata mwalimu wangu akanifundisha pikipiki, kanielekeza clutch, kanielekeza brake, kanielekeza namna ya kutembea kwenye gia, nikamuelewa. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi hitaji langu lilikuwa natakiwa nijue kuiendesha hiyo bodaboda yenyewe. Nilipofanikiwa kwenye hilo, nikaanza hivyo tena zoezi la kuanzia kilo 10, kilo 20, kilo 80 mpaka abiria, mpaka unabeba mshikaki. Kwa hiyo ni kazi ambapo nashukuru Mungu pia niliweza kujitengenezea balance, japo naonekana sina mguu mmoja, lakini mtu anaweza akapanda kwa hapa mahali hakuna mguu, akapanda na nikampakia bila mimi kudondoka. Na shughuli hii ya bodaboda kwa kufanya rasmi bodaboda ni miaka 3. Sasa na miaka 3 nikifanya bodaboda, ila nina miaka 8 nikiendesha pikipiki.
Hebu tuelezee inasaidiaje maisha yako mpaka hapa ulipofikia?
Mpaka hapa nilipofikia, nasema kiukweli kwa bodaboda imenisaidia. Kwa sababu mpaka niingie kusema nataka kujifunza nijue kuendesha ni changamoto namna ya kupata pesa. Una mandugu anaweza akakusaidia, rafiki akakusaidia, lakini sio kama ile unaipata wewe. Unakuwa wewe ni mtu ambaye siku zote ni mdhaifu kwa kutegemea. Lakini nashukuru Mungu tangia nimeanza bodaboda mimi sasa ni mtu wa kusaidia, maana naiendesha familia vizuri. Nina mtoto wangu wa kwanza ambaye yuko darasa la 5 shule ya serikali. Nina mtoto wangu wa pili wa kike ambapo sasa hivi anasoma private hizi za English medium na yuko pre-unit. Ndio, kwa hiyo inanisaidia, nalipa kodi ya nyumba na maisha yanaendelea.
Najua kazi yako hii lazima iwe na changamoto. Ni changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo hasa kutokana na hali ulionayo?
Changamoto kubwa zaidi ni kupata mteja. Kwa sababu unapopata mteja ndipo unapoonekana umefanya kazi. Ni vigumu mteja kukukubali anapokuona una mguu mmoja. Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu pia naweza nikasema kwamba nimefanya kazi hii ya bodaboda, abiria ambao nimeanza kuwapakia hawakujua kama sina mguu mmoja. Then mpaka hajajua nina mguu mmoja, labda mwezi mmoja nimempakia au miezi miwili, then anakuja kugundua, ha, uliumia lini? Baada ya kuja kumuelezea story ya maisha yangu, basi anaendelea kuwa abiria wangu, ananipigia simu, anaendelea kumbeba, nabeba familia yake. Basi pasipo na wasiwasi yoyote.
Bana, umekuwa umetuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo unapambana mwenyewe tu mwanzo mwisho, harakati zako nyingi naona unazifanya mwenyewe. Vipi ndugu walikuwa hawana mchango kwako?
Hapana, ndugu hawakuwa na mchango wowote. Nina baba mimi yupo hai mpaka sasa, lakini baba yangu sijaelewa tatizo ni nini, maana hakuweza kunihitaji baada ya mimi kuwa na mguu mmoja. Alitamka kuwa hana mtoto mwenye mguu mmoja.
Na baada ya kuuliza kwa mzazi wa pili kwamba paka baba atamke hivyo, ni kwa sababu walipokuja kunichukua nilikuwa naishi na bibi. Bibi yangu kwa wakati ule alikataa baba anichukue. Kwa hiyo baada ya bibi kukataa baba anichukue, baada nilivyokuja kupata matatizo akasema kwamba hana mtoto ambaye ni mlemavu. Ndo changamoto zilianzia hapo, baba kunifanya nini, kunikataa. Kwa hiyo kuanzia hapo sikuwa na maisha ambayo yanaweza kuwa na msaada. Hatua zote hizo nilizokuwa nikipita katika maisha, nilikuwa nikipita nikiwa mwenyewe. Last nilikuwa nikiishi kwa bibi yangu. Na hata sasa hivi bibi yangu mimi ndo nayemlea na ana umri sasa hivi wa miaka 88, na umri wa miaka 88, na mimi ndo nayemlea, ndo ananitegemea. Bibi yangu kwa sasa yuko Babati na mimi huku natafuta maisha, na huku ndipo upande wa baba yangu. Na hata sasa hivi sio kwamba hatuonani, tunaonana, ndio hivyo hatuzungumzi na baba yangu. Sijaelewa shida ni nini, lakini kikubwa mimi niliorekodi kwamba yeye aliposema kwamba hakumwambia mke wake kama ana mtoto wa nje ya ndoa, na pili pale alipotamka kwamba hakuwa na mtoto mlemavu. Hicho mimi labda ndo nachokifikiria mpaka sasa hivi, labda ndo ilikuwa labda ndio kosa, sijajua. Na kwa kifupi labda sikuwa na msaada wote kwa upande wa ndugu.
Ni jitihada gani ambazo umezifanya labda kuhakikisha unakutana na baba au unamtafuta?
Nimefanya jitihada nyingi zaidi. Kwa mara ya kwanza nilikuwepo mimi bibi mzaa baba na shangazi zangu, tukajaribu kuzungumza ili kwamba mimi na baba tukae sawa. Bibi yangu mimi mzaa baba yangu ndio aliweza kutuunganisha mimi na baba yangu, lakini bado baba yangu kukubali kwamba huyu ni mwanangu imekuwa ni kazi. Lakini ukiangalia hata kwa picha ni mtu ambaye tunafanana sana, lakini kwake imekuwa ni kazi. Na alijaribu pia kuongea na babu, tumeongea, lakini bado at least kuna wakati kabla bibi hajafariki, babangu mimi naye tulishotengeneza urafiki, tukawa tuna mawasiliano. Tukawa na mawasiliano hapo, tukawa tunawasiliana vizuri, anatoa tena maziwa anasema ya mtoto. Lakini mbele pale bibi alipokuja kufariki, babangu alikata mawasiliano kabisa, kwa sababu ambazo mimi nilihitaji kwamba niwajue ndugu zangu. Nina ndugu zangu ambapo kwa hiyo mke wake aliyokuwa mke wake wa ndoa alizaa naye watoto watatu. Sasa nilihitaji kujua ndugu zangu ili pia katika maisha kujua ndugu zako inakuwa ni bora.
Kipi ambacho unaweza ukamwambia baba ambaye amekukataa, lakini pia wale wazazi ambao wana tabia ya kutelekeza watoto wao hususan wakiwa na changamoto?
Mimi ninampenda baba yangu na bado nitazidi kumpenda. Hata alipoweza kutoa mahusiano na mimi sikuweza kukata tamaa. Nataka kuionyesha jamii kuwa kukataliwa na binadamu sio kukataliwa na Mungu. Kikubwa ni wewe kujitambua kwamba unafanya nini. Mpaka ifike hatua niweze kujifunza baiskeli, nifike kwenye bodaboda. Hisia kubwa ni pale kwamba mzazi amenikataa. Sasa nafanya nini? Kwa hiyo nilijifunza hivyo vitu kwa hasira sana, na nilijitahidi ili kwamba huyo baba yangu aone kwamba mimi kwa mtazamo wake yeye kuniona mimi ni mlemavu. Hapana, mimi ni mpungufu wa kiungo tu. Na kama mimi nimejitambua ni mpungufu wa kiungo, basi nina viungo vilivyobaki ambavyo vina uwezo wa kufanya kazi ipasavyo. Basi ninataka kuwaomba wale ambao wanawakataa watoto wao. Kumbuka, Mungu anapokupa mtoto amekuandalia safari nyingine, kwa sababu unapokwenda unaenda kuwa mzee. Kwa anapokupatia mtoto anakuandalia msaidizi. Anakuandalia msaidizi. Sasa wewe leo unapokuwa unamkataa mtoto wako, unapokuwa umeikataa damu yako, okay, utakuwa umefaulu katika hilo, lakini kumbuka kwamba unapokwenda kuwa mzee lazima uwe na mahitaji ambayo unahitajika kusaidika. Na nani ambaye atakaye kusaidia? Ni ile familia ambayo ni damu yako ndio inaweza ikakusaidia. Sasa leo wewe mzazi unakuwa umeikataa damu yako, fikiria uko mbele, unapoikana damu yako, maisha yako unapokuwa mzee yatafikaje?
Kupata mwenza ilikuwaje mpaka ukafanikisha pamoja na changamoto yako ya mguu?
Nashukuru Mungu kufikia hatua kupata mke. Kwanza nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo. Nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo kwa kutumia baiskeli kwenda masokoni. Baada ya kufanya biashara hiyo nikawa nimejipatia kipato, ikatokea fursa ya kusoma chuo cha ufundi. Basi ni ile biashara yangu mimi nikaiuza, nikaenda chuo cha ufundi kusoma. Nilivyoenda chuo cha ufundi kusoma, huko ndipo nilipopata mke. Na mke yeye pia ni mlemavu wa mguu. Lakini pia aliweza kunikubali kulingana na bidii ambayo alikuwa akiona kwamba naionyesha hapo shuleni.
Kwa sababu shuleni pale japo kuna walemavu lakini kazi zilikuwa tunazifanya. Kwa hiyo ile bidii alikuwa akiona kwamba naifanya na akiangalia akivuta stori yangu ya maisha mpaka nimekuja shule kwamba nilishotengeneza biashara, lakini mimi niliona elimu ilikuwa ni bora zaidi ya biashara. Kwa hiyo niliamua kuiuza ile biashara yote nikaenda shule kusoma. Huko ndipo nilipompata mke wangu.
Asante sana sana sana, pia pole sana. Turudi kwenye chombo chako hiki cha usafiri, Toyo yako hii, unaiwezaje kuendesha kwa mguu mmoja huu, lakini pia haijawahi kukuletea matatizo yoyote?
Nashukuru, asante. Chombo hichi cha moto nakitumia vizuri sana na naweza kukimanage kwa sababu naelewa sina mguu mmoja. Kwa hiyo lazima nitengeneze balance ili iweze kufanikisha kazi ninayoifanya. Na chombo changu cha moto breki ninayotumia ni breki ya mbele. Na wengi wao wanajua breki ya mbele ni hatari sana. Lakini nashukuru Mungu kwamba napotumia breki ya mbele ni lazima nichanganye breki, nichanganye na gia ili niweze kupata namna ya kusimama. Changamoto kubwa, kuna wakati iliniletea shida. Nilikuwa natoka shamba naelekea mjini. Sasa mvua zimenyesha, nimefika kwenye lami, nikawa gari imeingia kwa ghafla. Baada ya gari kuingia kwa ghafla, mimi nikashika breki kwa ghafla. Kushika breki kwa ghafla kwa sababu natumia ni tairi ya mbele, ikawa imesweta, imedondoka. Baada ya mimi kudondoka nikawa nimevunjika mkono. Ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka jana. Asante.
Na kwa Watanzania ambao wanatamani waguse maisha yako, watazamaji wa Gadi TV popote ulimwenguni, unawaambia nini? Kwa sababu umetuambia unawasaidia mke wako ambaye pia ni mlemavu wa mguu, unaisaidia familia, watoto, unamsaidia bibi yako pia ambaye yuko kijijini. Unawaambia nini Watanzania? Kipi ambacho wakigusa kwenye maisha yako watakusogeza, labda uachane na chombo hiki uende kwenye chombo kingine, au labda wataisaidia familia yako?
Mimi naomba Watanzania wenzangu waweze kunisaidia kama hivi. Pia mimi najitoa katika utafutaji ninavyojituma, kama angalau ningeweza kupata chombo ambacho kinaweza kuendana na mazingira namna mimi nilivyo, basi ningeweza kufanya kazi kulingana na jinsi inavyotakikana. Maana hichi ninachotumia ni chombo hatari sana, lakini sina namna kwa sababu ndiyo njia ya kipato. Kwa mimi naomba Watanzania wanisaidie angalau niweze kupata bajaji. Nashukuru sana, itakuwa imeweza kunisaidia mimi pamoja na familia yangu, pamoja na kulea familia na kusomesha, pamoja na kumlea bibi. Itaweza kunitoa katika sehemu moja ya maisha na kwenda sehemu nyingine.
Lakini pia hebu watajie namba zako kabisa ili wazipate namba zako ambazo wanaweza wakakutumia chochote kitu, au pia njia wanaweza wakafika kama wakazi wa Arusha wanaweza wakakupataje?
Mimi kwa namba yangu ya Voda ni 0762 40 98 47. Nina namba ya Airtel 0688 59 10 10.
Asante sana Bwana Frenki. Nirudi kwa Watanzania ambao wanatazama Gadi TV muda huu. Bwana, tumesikia changamoto za Bwana Frenki, amezielezea kwa uzuri kabisa jinsi ambavyo anasaidia familia yake, jinsi ambavyo anamsaidia mke wake ambaye pia ni mlemavu, lakini pia anamsaidia bibi yake ambaye yupo kijijini na baba amemkataa, na mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea kupita kwenye maisha yake, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo nikusihi sana uendelee kugusa maisha yake kama ambavyo amekutajia namba hapo. Chochote ambacho unacho fanya kwa ajili ya Frenki ili basi aendelee kuendeleza maisha yake na azidi kufanikiwa katika maisha yake ya sasa na ya baadaye na watoto wake. Hii ni Gadi TV Online na mimi ni Baraka Lang. Sehemu kubwa ya maisha yetu ni kukutana na maisha ya Watanzania. Sehemu kubwa ya kazi zetu ni kuendelea kugusa au kupita mtaani na kuchunguza changamoto zilizopo hususan za Watanzania. Hapo chini kwenye channel yetu, lakini pia usisahau ya Bwana Frank.